Miili mitano imeopolewa kutoka kwenye vifusi vya jengo la ghorofa 4 lililoporomoka katika mji wa Muranga Jumatatu jioni. Miili miwili iliopolewa jana jioni na kufikisha watano idadi ya waliofariki. Kulingana na kamishna wa kaunti ya Muranga Patrick Mukuria, watu wanne waliokolewa wakiwa hai na wanapokea matibabu katika hospitali ya kaunti ya Muranga Level 5. Alisema kazi ya uokoaji inayoongozwa na wanajeshi inaendelea ili kuwatafuta watu wengine wanaoaminika kuwa hai vifusini. Alisema taarifa walizonazo zilieleza kuwa ni mkulima na watu 14 katika jengo hilo lililoporomoka. Kamanda wa kaunti ya Muranga Kainga Mathew alisema waliohusika katika ujenzi huo wameitwa kurekodi taarifa na wanashtakiwa. Gavana wa Muranga Irungu Kang'ata alijiondolea lawama akisema mpango huo wa ujenzi uliidhinishwa na utawala uliopita, huku akiongeza kuwa amemchukulia hatua afisa anayesimamia mipango. Katibu wa Wizara ya Ujenzi anasema idara husika zimeanza uchunguzi na ukaguzi wa majengo yanayoishi watu.
Tunakisia kulikuwa na watu 14, lakini bado watu 7 hatujaweza kujua mahali walipo, na tunahofia kwamba bado kuna watu ambao wako hapa ndani.
Any person that might have been involved in this act that led to loss of lives of innocent Kenyans shall be dealt with unequivocally according to the law.
Nataka nitoe mwito kwamba serikali ya kaunti ipige msasa zaidi nyumba zote zinazoendelea kujengwa katika jimbo hili la Murang'a.
So far, we have removed the officer who was concerned in approving county building. He is no longer the planning officer in charge. He has been transferred.
The time it was collapsing, it was on the last floor, which was floor number 5, as per the details that are there. But investigations have commenced to indicate or bring out what the actual cause would have been.
Through NBI, will be able to ensure, through inspections in various counties, to ensure that the people live in a safe environment. We have gone 26 counties so far.